Speaking today, opposition leaders Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa said Kenya has become a country where innocent lives are lost at the hands of police officers with little or no accountability from the government.
Alikuwa ameenda kutafuta riziki, alikuwa ameenda kutafuta unga, akapigwa risasi na polisi. Hakuwa na silaha, hakuwa na shida na mtu yeyote, na Boniface hakufa. Boniface aliuawa, na aliuawa na polisi wa Kenya.
They described Boniface Kariuki as a hardworking young man who was simply trying to earn a living, only to be gunned down in cold blood.
Na Wakenya wamechoka umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya la vijana wetu wa Gen Z.
Tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza.
They questioned the government's priorities, citing increased cases of extrajudicial killings and accused President William Ruto's administration of failing to protect its citizens.
Hata ukienda Ujerumani na kila mahali ni sura mbaya ya nchi, kama vile uongozi mbaya wa William Ruto na wenzake.
They further demanded justice for Kariuki's family and called for an immediate end to police brutality against ordinary Kenyans.
Rais na yule anayehusika na usalama wa ndani Bwana Murkomen walisema eti polisi walifanya kazi nzuri. Mwaka jana 25th of June, wakati Gen Z waliuawa 60 na polisi ya Kenya, wewe Bwana Ruto ulisema tena the police had done a good job. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia, mtoto wao amekufa, is this the good job you are talking about?
They are now calling for the resignation of Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen, vowing to table an impeachment motion against him over what they termed as incompetence in handling security matters.
Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. We are going to demand, and we are urging our members of parliament who are bringing an impeachment motion against Bwana Murkomen, ya kwamba we will urge our members of parliament to support the motion for impeachment of one Murkomen as CS Interior.
They also demanded the release of all youths arrested during constitutional protests, saying it is their right to demonstrate peacefully without intimidation or unlawful detention.
Wamesema wamefutilia mbali gharama ya wale vijana ambao waliumia. Tunasema pia wale wote wameshikwa korokoroni wanawekwa ndani kwa kufanya maandamano ya kikatiba waachiliwe mara moja.
The family now awaits the results of the post-mortem scheduled for tomorrow, even as they call for justice for Boniface Kariuki.
Tumeumia roho sana juu ya kijana yetu, mtoto wangu kuenda, na si kazi alikuwa anafanya na hakuwa na makosa yoyote.
Secondly is that we have not yet done any preparations because due to the case how it is, we still have to do some postmortems and everything due to the case matter.
Sisi tumechoka na hii serikali kushinda imetutishia kila saa kila saa. Kariuki alikuwa mmoja wetu na hakuna kitu amefanya, wache kutuua bure. Hivyo ndo tunasema Kariuki waliua Kariuki, lakini spirit ya Gen Z iko.
Reporting for K24 TV, my name is Robbie Omondi.